Mama pesa hapo.
Ya kwanza kwa sekta ya afya kusema wamama wetu wote, uwe mama bibi ya mwalimu ama bibi wa daktari ama bibi wa bodaboda, tulikuwa na Uhuru Kenyatta kwa sekta ya afya, tumesema wamama wote tuwalinde wazae bure. Mnakumbuka? Hiyo Linda Mama ililinda wamama wote, wa Kisii, wa Luhya, Wajaluo, wa Kikuyu. Lakini hawa watu wa bottom up kuingia, wakatoa Linda Mama, wakaharibu sekta ya afya, wakaleta vitu ya SHA, sijui shi, sha, she, shi, sho, shu. Si sekta ya afya imeharibika? Na imeharibiwa na hawa jamaa wa bottom up. Hapa Kisii unaambiwa eti ulipe SHA na unaambiwa ulipe kwa mwaka yote. Mna pesa hiyo ya kulipa mwaka yote kweli? Hii ni mambo inagandamiza wananchi, haswa ninyi kina mama. Na tumesema na Bwana Matiang'i, tukiingia, executive order number 1 ni kutoa hiyo vitu ya SHA mara moja na kurudisha Linda Mama, tulinde watu wetu sawa sawa. Tuko pamoja? Na vile vile mambo ya housing levy. Leo tumeelezwa mzee Jackson huyu was ndio, yani alikuwa grandfather peke yake ana payslip. Hiyo ni kweli? Nilisikia hapa MCA akisema ati huyu tu ndio grandfather hapa alikuwa na payslip peke yake. Nataka niambie mzee, ukipumzika, wale ambao wameacha nyuma, wale wako na payslip wana shida sana, sababu ya ushuru wa Zakayo. Kila mtu aliye na payslip, awe mwalimu, awe polisi vile mzee alikuwa, awe muuguzi, payslip imefinywa hadi hakuna kitu imebaki. Ama huku Kisii mko sawa? Nyinyi mnaumia kama Wakenya wengine? Kama mnaumia, mnataka tena huyu jamaa Zakayo aendelee kuwaumiza na ushuru? Miaka 3 ya Zakayo, mmeumia hamjaumia? Mnataka muendelee kuumia miaka ingine 10? Hii ndio sababu Kenya nzima tumesema Zakayo ni one, one, Zakayo, Zakayo, Ruto, Kasongo, aende asiende jamani? Kenya nzima imeamua, na leo nimefurahi kuona Kisii pia nyinyi mmeamua ni one term. Jana kule Malawi, nchi ya Malawi imepitisha yule kiongozi wa upinzani kuwa president by a landslide win. Yule aliyekuwa president Chakwera ameambiwa one term, amepelekwa nyumbani. Na sio Malawi tu, Botswana, yule aliyekuwa rais Masisi, because Masisinomics failed, watu Botswana walisema Bwana Masisi ni one term.